Iliyotolewa mwaka jana kuwa yenye uwazi na kushirikisha umma. Kasisi Peter Muiruri akihutubia wanahabari kaunti ya Nakuru amedokeza kuwa kuna umuhimu mkubwa raia kupewa elimu ili kuielewa vizuri ripoti hiyo. Vilevile ametaka wananchi kukabidhiwa nakala zilizochapishwa kwa lugha ya Kiswahili na ile ya Kiingereza na kupewa nafasi ya kuchangia kwa kutoa maoni. Aidha, kasisi huyo ametaka serikali kuu na zile za kaunti kutafuta mwelekeo wa masuala yaliyoibuliwa kwenye ripoti hiyo.
Baraza la Makanisa humu nchini NCCK limeomba kamati inayohusika katika mazungumzo ya ripoti ya uwiano almaarufu NADCO kushirikisha umma katika kutoa maoni kwa kutaka kamati hiyo iliyoongozwa na Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah. Aidha, wanahoji kuwa wanapaswa kuwapa wananchi nakala zilizochapishwa kwa lugha ya Kiswahili na ile ya Kiingereza ili kuelewa zaidi ripoti hiyo.
We foresee serious repercussions that the NADCO process will have on the constitution of Kenya. We urge both proponents of the NADCO process, the Kenya Kwanza government and the Azimio wing to ensure that the Kenya participate have adequate time to read and understand the NADCO proposals and bills.
Kasisi Muiruri ameitaka serikali kuu na ile ya kaunti kutafuta suluhu mbadala na lenye kudumu ili kutatua mizozo ya ardhi ambayo imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara katika kaunti hiyo ya Nakuru.
Stakeholders to fast track in resolving the historical and emerging land resource use contentions. Government ought to be part of the land problem. We call upon the community members to desist from invading and destroying properties that and follow the rule of law. To address the
Kasisi Peter aidha amepongeza juhudi na hatua ya serikali ya kubuni njia sahihi ili kuwezesha kukabiliana na vita dhidi ya pombe haramu kote nchini. Amedokeza kuwa pombe hiyo ni hatari sana na imeweza kuangamiza kizazi kwa asilimia kubwa, huku waraibu wengi wakiachwa na madhara.
Commend the government for the ongoing fight against the illicit brew production and consumption, and we ask the government to strategize in its effort for to sustain sustainable approach in ending the menace. This
Peter Muiruri ametoa mapendekezo ya kuitaka serikali kufanya mazungumzo na chama cha madaktari nchini KMPDU ili kuzungumzia changamoto zinazowakabili madaktari humu nchini.
Greatly compound the already existing challenges ailing the health sector. To resolve these issues, we recommend the government to honor its part of bargain and address the issues amicably, favoring all.
Je, unajua kuna magonjwa yanayohangaisha binadamu?